Anwani yetu mwaka huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maendeleo. Hivi sasa tuongeze utulivu wetu tena, tumuombe mjumbe wa Baraza la Ulama ofisi ya Mufti Zanzibar na Mudir Maahad Junaid Sheikh Samir, na yeye atumie dakika zake 12 kwa ajili ya kutueleza lakini pia kutufundisha juu ya anwani tuliyokuwa nayo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni maendeleo. Kwa hiyo inshallah, Sheikh Samir, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmil mahshar. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tupo katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuna wengine tokea asubuhi wapo katika hadhara hii hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mada ambayo ipo mbele yetu ni Mtume na maendeleo, au Uislamu na maendeleo. Tulibahatika sisi wengine asubuhi tukashiriki katika baadhi ya maelezo katika kuendeleza yale ambayo yamezungumzwa. Nitazungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyogusia kuja kwake hapa duniani, amekuja na kipi hasa, ili tukitafsiri katika matendo yetu kwenye kupata hayo maendeleo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi si kwa jengine lolote, bali nimetumwa nije kukamilisha tabia njema. Na kasida zote ambazo tunazisikia na milango ya maulidi, yote haya yanaelezea namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam utukufu wake umepangika na umepambika kwa tabia njema, wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini tunahitaji kutafsiri maana hii katika maisha yetu, kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, katika miongoni mwa mafunzo aliyotupa Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna gani tuishi hapa duniani na vipi amani iendelee, vipi heshima ipatikane katika jamii, vipi maendeleo yapatikane, vipi Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi, ni kuacha hadaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ghashana falaysa minna, man ghashana falaysa minna, yoyote ambaye atakuwa na tuhadahada, huyo hayuko pamoja na sisi. Hata kama atakuwa yupo pamoja na sisi kimwili, lakini hayupo katika na sisi, hayupo pamoja na sisi katika nyendo zetu. Mtume anasema wala siku ya kiyama atakuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii msingi wake umekuja katika masala ya biashara, na ndio maudhui yetu kubwa inayozungumzwa, swala la maendeleo kwa Waislamu. Lakini vile vile tunapozungumza maendeleo, maana yake tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturidhia nayo. Tukilima tulime katika namna ambavyo ardhi itakuwa ni halali, mbegu ambayo unataka kuitia iwe ni mbegu ya halali, biashara unaoifanya uchuuzi wako uwe ni wa halali, isiwe ndani yake kuna ghishi. Unataka utajiri, utajirike haraka, Mungu atakupa utajiri, atakupa haraka sana, lakini utajiri ule unakuingiza motoni. Maendeleo sote tunayataka, lakini maendeleo yatakayokuwa na ghishi ndani yake Mwenyezi Mungu hayakubali. Kwa hivyo miongoni mwa akhlaqi za tajir, miongoni mwa akhlaqi za kimaendeleo, lazima tuepukane na ghishi, tuwe wa kweli katika mambo yetu, tuwe wa kweli katika bidhaa zetu, tuwe wa kweli katika maneno yetu, tuwe wa kweli katika hata zile bei ambazo tunazoweka, pengine zisije zikaumiza upande mwingine ukaja ukawanyanyasa. Lakini leo palizungumzwa kitu kizuri sana asubuhi, kwamba tukizungumza maendeleo Tusizungumze maendeleo ya kupata pesa tu peke yake, bali tuzungumze na maendeleo yetu sisi wenyewe. Jana yako iwe sawasawa na leo au iko vipi? Nafsi yako wewe mu'min umeweka katika mazingira gani katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume wako yupo katika jambo gani katika mambo yako? Sisi kioo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ambao wanatafuta watu wengine ambao ndio vyoo vyao watajua wao, lakini sisi Waislamu kigezo chetu na ruwaza yetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja wetu, bali linsanu ala nafsihi basira, ajiangalie mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake yeye yupo katika jambo gani. Nikisema hivyo maana yake sala zetu tunasali kama alivyotaka Mtume, tunazungumza kama alivyotaka Mtume, tunapoamiliana na watu tunaamiliana kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha yetu ya ndani ya majumba yetu sisi na wake zetu na watoto wetu na majirani zetu na jamaa zetu, kama vile ambavyo Mtume katutaka. Au basi tu tunajua kuvaa vizuri na kuja kwenye hadhara tu, lakini Mtume hayupo katika matendo yetu. Katika hadhara kama hizi ni muhimu kuzungumzwa hayo. Unapohudhuria maulidi moja tu katika maulidi yote ya mwaka mzima, basi ukitoka angalau utoke na mabadiliko. Kama ulikuwa humsali Mtume, uanze kumsalia Mtume. Kama ulikuwa hufanyi sunna za Mtume, ufanye sunna za Mtume. Kama ulikuwa huna akhlaqi za Mtume, uwe na akhlaqi za Mtume. Usiwe ni yule mtu ambaye utakuwa ni tapeli wa maneno, tapeli wa maalqabu, tapeli wa masifa. Man ghashana falaysa minna. Na hapa naona vijana wako wengi na sisi ni walimu. Kijana anataka mara moja awe kama shekhe wake. Ndio tabia ya vijana, na ndivyo wanaofundishwa kuwa kama shekhe wako, lakini uwe kama shekhe wako kwa adabu, uwe kama shekhe wako kwa ilmu, uwe kama shekhe wako kwa fununi ambazo kazibeba, uwe kama shekhe wako kwa uchamungu ambao shekhe wako anao. Tunataka kuwaiga mashekhe kwenye majina tu? Tunataka kuwaiga mashekhe kwenye kuvaa majuba tuna vilemba? Tunataka kuiga mashekhe kwenye kubuswa mikono? La, mashekhe wanavyuoni wameyapata haya si kwa kuyataka, kwa uchamungu walionao, kwa ikhlas walizonazo. Sasa vijana katika zama zetu unamkuta mtu hata alifu be hajui kuisoma, sio alhamdu, alifu be hajui kuisoma, ila aliyozungumza leo Sheikh Mziwanda ana au zile zile, ukimpa hajui kusoma, lakini anasema Sheikh mkubwa. Akishakupata kipaza sauti hakuna kama duniani. Man ghashana falaysa, basi hiyo ndio nembo yake, man ghashana falaysa minna. Ukifanya ghishi hupo katika Uislamu na Mtume hayuko pamoja na wewe. Bali al-insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua nafsi yake. Sheikh Saleh Ahda leo alisema asubuhi, sisi ambao tunaonekana maustadhi basi hatufai hata kuwa katika mutalabu ilmu. Ukimwona mtu anaanza kujisema mimi shekhe, mimi shekhe, siye huyo. Mafukaha wametaja ndani ya vitabu vya fiqhi, turudi. Faqihi amebobea katika fiqhi, mufti anasema nikiona wakfu imewekwa kwa ajili ya fuqaha, mimi simo. Nafsi zao zimo ndani ya vitabu. Faqihi mzima anatunga kitabu anasema mimi nafsi yangu sijitii katika mafuqaha. Leo hii unasubiri hata kuingizwa, ushajiingiza zamani wewe katika alamati dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika haya. Tunapofanya biashara, tufanye biashara katika namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuridhia. Tukizungumza na watu, tukijitia majina, tukijitia vyeo. Leo katika watu ambao muhimu sana duniani ni madaktari. Madaktari hawa ambao wanatutibu. Lakini Imam Shafi ikasema vile vile watu wa pili wa muhimu zaidi ni walimu. Sote tunakubaliana hili. Mwalimu kwa maana mashekhe, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Daktari na mwalimu ni watu muhimu. Msiba tulionao zama zetu, daktari haguswi. Hakuna mtu akajitia nembo yeye daktari, atakamatwa siku mbili tu.
Akifungua sasa hivi ofisi asema daktari wa meno, na akawa si daktari, kuna umoja mzima wa madaktari watamfungia yule. Hakubali uchezewe nafsi yao, nafasi yao, kwa sababu hawataki ghishi katika mazingira yao. Lakini msiba uko kwetu, walimu na maustadhi na mashekhi, kila mmoja anajipa yeye pembe anazozitaka, na mashekhi wameuza kimya kama kwamba hawayaoni haya. Tusitizame tulipo leo, tuangalieni kesho, miaka 10 mbele, watoto wetu wote watakuwa mashekhe, wote watagombana kuswalisha misikitini. Tunaelekea wapi ndugu Waislamu? Man ghashana falaysa minna. Kwa hivyo huu ndio ujumbe ambao nimependa kutoa, na uanza kwangu mwenyewe na kwa yule ambaye anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno yetu tusiwadanganyifu, matendo yetu tusiwadanganyifu, nia zetu tusijidanganye nafsi zetu. Mwenyezi Mungu anatuona kwa kila tunalofanya, na Mwenyezi Mungu karibu kuliko hii mishipa ambayo tunayo ndani ya shingo zetu. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu Allah wal afwa minkum.